Mandai TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai kutoka Mandai Herbal Product. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe. Kama ilivyo kawaida, tunakuahidi kukuletea vipindi mbalimbali na hakika kabisa kwamba vipindi vyetu ni miongoni mwa watu ambao wanafaidika sana kuona vipindi ambavyo vyenye darasa kwako. Lakini wewe ukiwa kama ni mtazamaji mpya, basi endelea, usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment hapo kwenye alama nyekundu, ili mradi kwamba vipindi vyetu vingi tunavyovitoa uwe wa kwanza kuweza kuvipata. Na hakika kabisa kwamba vipindi vyetu vikikufikia hautaweza kujutia, kwa sababu ni vipindi darasa, ni vipindi ambavyo kukuondoa wewe kwenye udormant, wanasema kwenye ile hali ya upweke, kwenye hali ya kutokuelewa, kwa sababu tunachokifanya ni kukuondoa kwenye kiza kuipa kwenye nuru. Kwa sababu kama una changamoto mbalimbali kwenye mwili wako na haujui kitu gani cha kuondoa hizo changamoto, basi hivi vipindi vyetu vitakuwa ni moja ya msaada kwako. Sasa leo hii nimekuletea mchanganyiko ambao inawezekana kabisa ukawa na tija kwako. Na mchanganyiko wenyewe ambao tumekuletea leo hii ni aina mbili, asali pamoja na maziwa. Maziwa watu wengi wanayafahamu kama DCA, wanasema watu wengi wanayafahamu namna yalivyokuwa na ubora ya kupambana na changamoto mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini vile vile asali, vile vile nadhani watu wengi wanafahamu namna ambavyo ilivyokuwa na uwezo mkubwa ambavyo unaweza kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu. Asali ina uwezo mkubwa wa kuweza kutibu magonjwa zaidi ya 300 yanayotokana na asali. Kwa hiyo asali ni msaada mkubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini pia na maziwa, maziwa yana msaada mkubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu, na ndio maana watu wengi ambao wenye changamoto mbalimbali huwa wanatumia maziwa. Hata kama umekula sumu, kitu cha kwanza ni kupewa maziwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu maziwa yana msaada mkubwa sana, una wingi wa vitamin, una wingi wa madini. Lakini vile vile asali una wingi wa vitamin, una wingi wa madini. Sasa leo hii tunataka tuweke pamoja ili tuweze kuondoa changamoto ambazo wewe zinakusumbua mara kwa mara. Namna ya kuweza kutumia asali pamoja na maziwa na namna ambavyo itaweza kukusaidia changamoto mbalimbali. Kitu cha kwanza, maziwa na asali yanaweza kuondoa mikunjano, yani wanasema mikunjokunjo kwenye mwili wa mwanadamu. Kina mama wengi huwa wanasumbuliwa sana na mikunjo, yani mikunjokunjo ya ngozi ama mistari ya ngozi. Kwa wale ambao wenye mikunjokunjo ya ngozi, ambao una miaka midogo lakini unaonekana kama mzee, ngozi imelegea ama ngozi ya mikunjokunjo, ngozi imekuwa ngumu, jua wazi kabisa hiyo ni tatizo, na tatizo ambalo inawezekana upungufu wa vitamini kwenye mwili wako, upungufu wa madini kwenye mwili wako. Namna ya kuweza kuondoa mikunjokunjo hiyo, unachotakiwa kufanya, utachukua maziwa fresh nusu glass, utachukua vijiko vikubwa vya asali, weka kwenye yayo maziwa, kisha changanya mpaka hakikisha kwamba mchanganyiko unakuwa sawa. Kisha utakuwa unakunywa asubuhi na jioni. Zoezi hilo linatakiwa lidumu kwa muda wa mwezi mmoja ama mpaka miezi miwili. Wakati unaendelea kunywa huo mchanganyiko, utachukua maziwa robo glass, utaweka asali vijiko 4 kwenye hiyo robo glasi ambayo maziwa umeweka, lakini utaweka asali vijiko vikubwa vijiko 4. Kisha utachanganya, itakuwa mazito zito. Kisha utapaka usiku muda wa kulala, utapaka kwenye mwili wako ambaye sehemu yenye mikunyanzi, hiyo mikunyanzi itaisha. Zoezi hili unatakiwa ulifanye kwa kipindi ambacho unakunywa huo mchanganyiko. Aidha utumie mwezi mmoja ama utumie siku 14 mpaka mwili wako unaona kwamba umekaa kwenye hali ambayo inahitajika. Au kwa wale kina mama ambao wenye mistari, kuna kina mama wengine wamenepa afu kuna mistari inakatika. Chukua hiyo asali pamoja na maziwa, changanya pamoja, kisha paka kwenye huo mstari ama kwenye eneo zima la hiyo yenye shida, mabadiliko makubwa yatapatikana. Kwa hiyo kuchanganya maziwa na asali, ukipangana mwili, ukipaka mwili mzima, inakufanya mwili wako kuwa laini, lakini pia inaondoa mikunyanzi yote. Kwenye ngozi kuna kinga, yani kuna kinga, na hii kinga ikitoweka ngozi yako inasinyaa, na ikisinyaa maana yake kwamba unaonekana kama mzee. Kwa hiyo kinga inapotoweka kwenye ngozi, maana yake ngozi inakuwa na shida. Tunachokifanya, huu mchanganyiko ukipaka unarudisha kinga iliyoko kwenye ngozi. Nadhani wanasema immunity skin, kinga ya ngozi. Kwa hiyo ngozi ikiwa na shida lazima utakuwa na matatizo. Kwa hiyo ili uweze kuondoa kinga, uondoe shida hizo, paka asali na maziwa. Maziwa fresh, weka asali, changanya, uwe unapaka usiku muda wa kulala. Kila siku fanya hivyo, utaona mabadiliko makubwa. Lakini utakuwa unapaka huku unakunywa, na hakika utaona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo hii nilileta somo hili kwa wale ambao wenye shida ya ngozi, lakini pia wenye changamoto mbalimbali za kuzeeka kabla ya wakati wao. Wakitumia huu mchanganyiko, mwili wao utarudi kwenye hali ya kawaida. Ngozi itang'aa vizuri, michirizi itatoweka, lakini vile vile hata kama una shida ya majipu nayo yatatoweka. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini kama hujaelewa somo hili, nipigie simu 0745 900 600 ama ingia kwenye Instagram yetu, andika Mtaalamu Mandai. Lakini unakusi wakati unaingia kwenye channel yetu ya Mandai TV, kuna kialama chekundu kipo pembeni hapo, Kimeandikwa subscribe, kibonyeze hicho, itakuja alama ya kengele pia kibonyeze, utapata mafundisho mengi kwa wakati ambao unahitajika. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai, ninayepatikana Mandai Herbal Product. Nikutakie afya njema, bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.